Hiyo simu nilikuwa nakwambia ndakuitia, babe, nilikuletea mama. Na iko kwa nyumba. Yes.
Kai.
Yes babe, na nilisema nitakwambia. Sasa juu ameuliza baby kitu surprise, nitakwambia, imebidi nikwambie.
Asante.
Thank you, babe.
Alafu anafanya anaharibu surprise. But sasa acha tu nikwambie, si unakumbuka birthday yako iko karibu?
Yes babe, najua.
Eh, nilikuwa nimetumana but zinafika kesho. Full attire kutoka juu mpaka chini kwa bili yangu.
Ah babe, thank you, babe.
Eh, najua napenda vitu official, so nilisema I'll get you the official attires from head to toe. So unajua koti ni expensive.
Babe, naelewa.
Nilichukua koti.
Asante babe.
Nikuchukulia koti, babe.
Thank you, baby.
Karibu. So nataka kuniambia mtoto wangu atagrow bila baba? Is that what you're trying to tell me? Juu hivyo ndo ndoa yangu imeharibika. Hivyo tu, hivyo tu.
What's up, everyone? This is Pascal, Director Pascal 254. I do say, or I do urge you, my fans, if you have not subscribed, make sure you run to the channel, you subscribe, you like, and you share, so as it may reach so many people as possible. So besides me here, I have Mama Jayden, Zipporah. Yeah. So nimewafanyia interview pale kwa street some few hours ago and tumepata kuwa there is some hidden messages tumepata kwa simu yake pale, na mzae wa kwake Baba Jayden akakasirika, akaondoka, akaenda zake. So vita imekuwa pale na sasa I just send my guy, nilituma jamaa wangu pale amfuate, at least angalau achukue namba ya Mama Jayden na ya Baba Jayden, at least niwafuate, at least tuongee na yeye tujue kama hizi vitu zote zenye tumepata pale imekuwa ukweli or they are just a scam. So Mama Jayden, first let me take this opportunity to welcome you to my show. The reason why nimekupigia simu, at least ukuje tuongee na wewe na angalau nijue kama hizi vitu ni ukweli ama ni vitu tu zenye maybe zimejiandika, maybe wewe ndo unaenda kuexplainia, at least tujue. Then two, let me apologize for what has just happened few hours ago there. So welcome.
Wow. Sijui wewe nikuite shetani ama nikuite malaika, mi sijui nikuite gani. You tell me why umeniharibia boma hivyo? Hmm?
Madam, mimi the reason why nimekuita hapa, sidai tucheze blame game. That's the fact. I don't want to play the blame game here. Kwa sababu unajua mimi nilikuwa kwa kazi yangu, unaona, na by the time mimi niliwapata, si ati nakujua ama unanijua. Mimi niliwapata tu pale kwa street venye huwa I usually do, na haya yote yakatokea. So maybe wewe ndio unaweza nielezea juu sasa ukisema mimi
Kwa hivyo ni kazi yako kuvunja boma za wenyewe?
Si ati kazi yangu, si tunatembea kwa Yeah, tunatembea kwa street tukisafisha at least to make sure that to prove to first that mapenzi ni vitu ziko, lakini sasa tunaona mimi nilikuwa kwa kazi yangu na hizi ndio ikatokea.
Juu umesema that's what you usually do. Hapana, no, no. So nataka kuniambia mtoto wangu atagrow bila baba? Is that what you're trying to tell me? Juu hivyo ndo ndoa yangu imeharibika. Hivyo tu, hivyo tu, hivyo. Hata sijui nafanya nini na hii simu hivyo.
Sasa nikuulize Mama Jayden, mmekaa kwa ndoa miaka 5 na Baba Jayden, so nikuulize kama wewe maybe ulikuwa unajua hizi zinaweza tokea, ama maybe huenda pengine wewe ulikuwa unajua hizi haezi gundua, au kuwa unapiga hesabu ujue ukisema siku moja unaweza patikana na mesi kuwe venye imekuwa leo.
Nilikuwa nimepanga vitu zangu vizuri, haikuwa nipatikane. Haikuwa nipatikane kabisa. Juu one, bwanangu sijui hata kama bado yeye ni bwanangu. Hakuwa ananishuku. Tulikuwa tunapendana until you came in. Unaona? Reason as to why Enyewe mimi nilikuwa napigania ndoa yangu. Hiyo ndio nilikuwa napigania, mimi nilikuwa napigania ndoa yangu. Before bwanangu alikuwa na shida ya kuangalia wasichana, so I had to stop that. Unaona? Nikaambiwa na beshte yangu kuna huyu jamaa anaweza kusaidia, akanidirect nikaenda. Kuenda akaniambia ndo nikusaidie, lazima ulale na mimi. Mi nikapiga mahesabu ndoa yangu ndo isiishe. A one time thing si harmful. Okay.
So huu best yako mwenye alikudirect kwa huyu mtu ni nani na anatoka wapi?
Ai, siwezi display, hapana we.
Na yeye yake imai work? Kwa sababu unaona Mama Jayden, you can't just tell me ati rafiki yako amekwambia kuna jamaa fulani anaweza kusaidia ili marriage yako istand. Then at the same time ukienda pale una end up that you give out your body in the name of kukuhelp. How?
Kama hivyo ndio inawezekana, hakuna difference juu wengine wanapeananga mpaka watoto wao.
So let me ask you, kwa sababu hiyo message nilisikia ikisema vizuri also that una sijui unatumia hizo sperms kuapply kwa minji, si ndio? So at what time do you get kuapply kuweka nini, not kuapply, I mean kuweka sperms kwa minji ili upatie Baba Jayden? How? Huwa una manage aje?
Sinakwanga jikoni peke yangu.
So unaweka before mpeleke kwa meza?
Yeah.
Na hajai notice?
Si amenotice leo venye umesoma message, hata sijui kwa nini nilikupea simu yangu. Wala isingekupea simu. Wah.
Unajua mimi sina shida. Mimi nilikuwa kwa kazi yangu. So swali tu nakuuliza. Okay. How long have you been doing this thing? How long have you been putting sperms kwa chakula ya mzee?
Ni lazima ushinde ukirudia spam spam spam. Najua anaekanga spam kwa chakula yake, iko urudie hizo the same word.
Okay, how long? Okay, I'm sorry. How long do you use that shit kumwekea kwa chakula? Ni how long have you been doing this thing?
The fuck? Ni lazima ujue period.
Sasa si unajua ukiwa juu ama ukiwa rude hakuna haja venye nitakusaidia. Kwa sababu here I have just called you.
Already ushaharibu boma, utanisaidia aje? Already ushaharibu. Utanisaidia aje na ushaharibu? Man, we hata sijui ni shetani gani. Ulitoka wapi? Where the fuck did you come from, eh? Hata sijui ni shetani. Hizi miguu zangu zinaendanga, sijui mbona hazikutembea. Sijui mbona miguu zangu hazikutembea. Mi sijui hata kwa nini nilisimama, sijui. Ningeendelea tu na safari yangu. Sasa hata tungekuwa tumeshikana mikono bado tukitembea. Ai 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 ai.
Mama Jayden, unaona mimi sioni big deal hapa. I'm not seeing big deal here.
Wewe ndio huoni. Ni wewe huoni.
The question is,
Kwanza uko na dem? Uko na hata bibi? Uko na hata bibi?
So imekuwa personal tena.
Ni swali, nijibu swali the same umekuwa ukiniuliza nikikujibu. Uko na bibi? Hata sidhani uko na girlfriend juu huwezi elewa, huwezi understand. You cannot go to any ends to maintain your relationship because huna. Unajua hata kuingiza na box?
Now you are insulting me again.
Hapana, unajua kukatiana hata
Unajua mimi nimekuita tuongee, Mama Jayden. Nione venye naweza kusaidia.
kuongea haita utanirudisha na venye nilikuwa na bwanangu.
But that's why I've called you here. We see we look for a solution.
Proceed. Proceed basi ama niendelee kuongea. Juu mimi yenyewe okay, sikupenda kwangu kushout, ni wewe umenikasirisha. Okay. Napenda Baba Jayden. But then nilienda ushago kwao. Kina Jayden hawana shamba na wako vijana watatu kwa boma, hawana shamba. Already nishazaa kijana. Kijana wangu atajenga wapi kama yeye mwenyewe hana place ya kujenga? Kijana wangu atajenga wapi?
So for you kugo pale home kupata kuwa ama kufanya research yako ukapata kuwa Baba Jayden hawana shamba pale, so maybe ndio yes, uko na kijana, uko na boy child, so hiyo ndio maybe imekupush for you kwenda kucheat pale ama kufanya nini?
Yeye kunipush kucheat, nilikuwa naenda kwa mganga njia zake zifunguke.
Njia zake gani?
Njia za mzee zifunguke, at least akuwe na pesa mingi, anunue shamba, ajenge.
Lakini hebu ngoja. Hebu ngoja mama jayden, unajua ueleweki. Kwa sababu ukiangalia ile statement, ile message nilisoma pale, message ilikuwa inasema eti hiyo dawa pia imeanza sijui hiyo hizo vitu zote sijui mlikuwa mnaweka kwa hiyo minji, hizo vitu hizo whatever ina work all the other round, whereby watoto sijui watoto wao wameanza kukufa kufa. So how?
Ndio.
So mlikuwa mnataka muue baba jayden ubaki na mganga?
Baba jayden si ilikuwa akufe, ni watoto wao ilikuwa wakufe, hiyo shamba kidogo ilikuwa abaki nayo.
Nani alikuwa kufa? So ulikuwa unafightia marriage yako in the process ya kuua watu wa kwao, ndio hiyo shamba ibakie mtoto wako Jayden.
Watu wako pia wako wananipenda. Sisi ulikuwa nataka nishinde kwa boma na watu wanitaki wakufe.
Na huyu mganga mmekuwa naye kwa relationship at what time? Hiyo by the time ulianzanga kwenda huko, kwa sababu nasikia uko na mimba yako.
Kwenda huko nilianza kuenda kitambo kidogo, kitu one year ago.
So si kitu imeanzwa sahii.
Si nimekwambia ni one year ago. Kwenda one year ago ndio sasa hiyo consistency ya kwenda kwake kakuwa na feelings zake, cause pia amenipromise vitu mingi, na ukiangalia future ya mtoto wangu mi kuna vitu siwezi kataa, kuna vitu tu siwezi kataa.
Kwani unateseka? Baba jayden aku take care.
Wana hadi mechi anipei fiti jamani, fuck vizuri, ndashinda nikifake kumon kila time.
Sasa mechi ndio imekupeleka kwa mganga.
Si mechi peke yake, vitu mingi, hadi promise ya mtoto wangu kukaa fiti. Juu saa zingine ni hadi huyo jamaa ananisupportingi kwa hiyo nyumba, hadi bwanangu mwenyewe saa zingine akuwa anajua tuna pesa ya kukula tumetoa wapi. Anakuja anapata nimeandaa vitu mzuri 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 mzuri, aniulize nimetoa wapi pesa, anakula tu. Wewe unaweza fika kwako upate msichana amepika mauta na ujui pesa imetoka wapi, utakula?
Sasa unajua ina depend venye wewe umejiexplain.
Na hakuna kitu kama kudepend, hakuna.
Ah, okay, sawa. Sasa ndio ashajua uko na pregnant, you are pregnant. Yeye amejua tu ni Abubakar, hajajua ni mganga. So what are you going to do or how are you going to explain to him that this
Tunamwambia ukweli. Usha display kila kitu, ushaweka kila kitu kwa meza, nini imebaki? Si nimwambie? Mi hadi siendelee kuongelesha bwana, pigia bwana wangu,
Sasa
mpigie nikuja niendelee na hiyo story hapa.
Okay, haina shida. I'll call him. But mimi nataka uniambie solution. Tuone, are you ready to explain these things kwa bwanako akiwa hapo unaweza muexplainia ama you are just still talking out of anger, manake unajua mzee wako pia amekasirika. Unajua hata kama ni wewe ungepata vitu kama hizi kwa simu yake, hata wewe mwenyewe ungekasirika.
Ningemuua.
Si unaona sasa? Eh? So wewe, according to you, which plans are you? Unataka kuoleka na mganga ama unataka baba jayden?
Akuje tu resolve issues, kama hatuwezi niende kwa mganga, simple. Win win.
Sasa mganga atakusaidia na nini?
Eh? Si nimekwambia ameniambia kwa wako na shamba wewe. Okay, siko ubaya, napenda bwana yangu, lakini pia lazima una balance vitu, una way.
Hiyo ni kucheat, hiyo ni kucheat.
Sijakataa, sijakataa, nimekuwa nikicheat, sijakataa. Na utashinda ukirub to my face, that I know.
Or do you think you have done a good thing?
Maybe.
Eh?
Maybe.
You just think umefanya kitu poa.
Eh, kwa mtoto wangu. Mimi siangalii future yangu, mimi naangalia future ya mtoto wangu. Mimi naweza teseka nikitaka nikuwe chokora, lakini mtoto wangu akuwe sawa.
So nikuulize, na hii mechi umemfeed na hizi sperms how long?
Roughly 8 9 months.
Eh?
8 9 months. Unaona mpaka ako na afya. Oh, unaona amekonda. Si ako na afya.
So umemfeed 8 to 9 months whereby hiyo time ulikuwa kwa relationship kwa mganga, kwa sababu umesema
Nilianza kwenda kwa mganga a year ago.
na hiyo time Oh, so
Roughly one year. Tukaanza relationship kitu after a month or two. Eh.
Ndio sasa akakuadvise kutumia hii nini.
Aliniadvisingi kitambo, nilikuwa shingo upande, akanipea dawa ya kupaka. Nilikuwa namwekea kwa mafuta yake, nachanganya vizuri, anajipaka. Nikaona ya mafuta ata notice.
Nikamwambia kama kuna alternative, akaniambia alternative ni hiyo. Sasa nilikuwa namsaidia kunyonga, tunaenda tunampelekea.
Tunamsaidia kunyonga.
Eh.
Kwani asimami?
Si ati asimami, wewe unaweza nyonga peke yako na msichana ako mbele yako.
But the message was talking about masturbation.
Si ndio? Si mimi niko hapo nimesimama na niona na masturbate. Kwani ni mimi nafanya hivi? Mimi sina nguvu kwa mkono.
Mama Jayden.
Mimi si mtu mbaya, wewe ndio unafanya nakaa mtu mbaya. Mimi hata ni mtu mzuri, mimi hadi sasa wewe ndio umeexpose hizi vitu zote hazikuwa hata zijulikane.
Sasa mimi nafanya unakuwa mtu mbaya aje? But mimi nimekuambia nilikuwa kwa kazi yangu. I was just doing my work.
Kazi yako ni kuvunja boma za wenyewe.
Unajua mimi hata mimi unaniwekea blame zingine hata sielewi.
Si blame game, ni ukweli, ni ukweli. Kama siwe kupitia hizi simu hakuna kitu kama hiyo ingekuwa inaendelea.
Sasa wewe niambie solution yako ni gani?
Pigia bwanangu simu, mimi hakuna kitu nakwambia.
Sasa unajua siwezi mpigia na hujaniambia venye unataka.
Nataka nimwambie kila kitu to his face. Aniambie kama ananisamehea ama anisamehei. Simple.
Sasa unajua hiyo tena bado ni like you are commanding. Unataka kusamehe by force.
Si kunisamehea by force, si choice ni yake. Choice si yangu, si ni yeye anaamua.
Mama Jayden.
Mimi hata usiniite. Mimi hata nimebadilisha jina.
Okay, let us do like this. Let me do like this. Eh? So huyu mganga juu mimi unajua pia wanasemanga kama if you are a cop ama kama polisi lazima ufanye research yako. I think huo mganga pia uko na namba yake,
Offered.
uko nayo off.
Eh.
So utanipea namba yake at least nimpigie simu na nitasikia na nipigie mzae pia nisikie both sides. Unaona? Then ndo nijue the way ku approach hii nini yako, hii solution yako. Unaona? Kwa sababu for real Mama Jayden, hata ukiangalia miaka 5 mtu akikaa na wewe then kuja anapata kitu kama hiyo. Unaona? Unaona hiyo pia ni kama
Wewe unadhani nilikuwa nasikia je, unapita na yeye anageuka anaangalia matako za wenyewe? Hata kama zangu si kubwa venye anatarajia ni nini, si hizo nalichagua. Ni nini anageuka kuangalia huku nyuma?
But you know zamani that
Hapana, usiniambie hapa zamani. Juu sasa mimi nikipata kijana handsome nimwangalie hivi atasikia vizuri?
sijasema hivyo. Kitu najaribu kuambia ni as a man, hizo ni vitu normal.
Mimi usiniambie hapa zamani.
Unaona? Hizo ni vitu normal. Unaona? So the big deal is here, wewe umemcheat na already uko na bibi. Unaona? Juu I think hata hiyo ndio kitu ilifanya imefanya juu unajua by the way, mimi hata kitu bado nakwambia Mama Jayden, kukaa kwa relationship kwa miaka 5 si kitu rahisi. Unaona? And bado unakaa naye kwa nyumba. Despite hata that kama hata huyu mwanaume maybe he's not performing. You understand that? Kwani huyu Jayden mlimpata aje?
Kuna vitu zingine hazivumiliki kwa muda. Unajua yeye anakuwa satisfied, mimi sikui satisfied.
I think or maybe that is the issue yenye imefanya maybe basi umecheat. So nakubali kuomba msamaha. Hmm? Mama Jayden.
Unajua sasa inakaa ni kama makosa ni yangu. Unajua mimi sina makosa.
Mi ni swali tu nakuuliza, sijasema makosa ni yako.
Na mbona niombe msamaha?
But so wewe hujafanya makosa?
Hai, mimi sijakosea.
So you are just okay.
I'm fighting for my kids' future.
How?
What do you mean how? Si nimekuexplainia, kwani uelewi? Uko shule ulikuwa unakaa backbencher.
Hiyo ni insult sasa. Hiyo umeanza insult na mimi nakuuliza tu swali simple. Surely Mama Jayden. Huenda hata kama sikusoma but I'm here just to help you. So you want your man back?
You are here to help me na ushavunja boma. You are here to help me.
But si makosa ni yako. Ama nani amecheat? Aya, nani aliandika messages?
Wewe ulisoma, si ulijua mwenye ameandika message. Sasa unataka niseme na ulishasoma? Wewe utuambie venye ulisoma nani anaandika message.
But si unajua unaiweka in a way whereby nikaa hizi message mimi ndo nimeziandika ama zimejikuta peke yake hapo. Eh?
So wewe unaona aje? Are you ready kusamehea?
Pigia bwana, mimi sina story na yeye. Si ni wewe umefanya akakuwa na story na mimi.
So tufanye aje?
Ita bwanangu.
Unajua namba yake? Niwekee hapa. Tumpigie nisikie yeye anasema aje upande wake. Hii ndio namba yake.
Eh.
Haiendi through.
Tangu kingine.
What I think, nitaita Baba Jayden. Nisikie upande wa Baba Jayden na mi nimwambie venye umesema. So I'll call him, then after that nitakupigia simu tena ukuje tuone kama tunaweza solve hii issue. Si ni sawa, Mama Jayden?
Na uache kuvunja boma za wenyewe.
Sasa tena surely, Mama Jayden.
Uache kuvunja boma za wenyewe.
So niachane na hii story. Juu mimi najaribu kukuhelp.
Sijasema uachane nayo. Basi unatengeneza, tunataka kuharibu.
Sasa navunja boma aje? I'm just trying to look for a solution.
Sasa ndo nakwambia usisimamishe couples zingine tena tuna.
But hiyo ndio kazi yangu.
Hapana, badilisha kazi.
Sasa nifanye gani?
Sijui hata enda hata mjengo, bado ni kazi.
Mijengo, sawa. Sawa.
Niende.
Eh?
Niende, ushamalizana na mimi nianze safari.
Sasa okay, ni sawa. Tudo hivi. I'll call you. Expect my call in the evening. Nikishaongea na Baba Jayden, then nione the way itakuwa. Bora tu kama umekubali utanyenyekea na usikuje na kiburi hapa venye ulikuwa.
Mi ni Mjaluo, kiburi lazima ikue.